Ilikuwa ziara yake ya kwanza Rais Barack Obama katika eneo hili la Afrika Mashariki tangu achukue uongozi mwaka wa 2008. Ni Rais Jakaya Kikwete wa Tanzania ambaye amekuwa sasa rais wa kwanza katika eneo hili kumpokea. Hivi ndivyo mambo yalivyokuwa walipowasili katika ikulu ya rais ya Dar es Salaam kabla ya kuelekea kwenye mkutano wa faragha na baadaye walihutubia mkutano wa waandishi habari.
Your entire delegation to Tanzania. I thank you, Mr. President. We have been receiving invaluable support in our development endeavors. The lives of the people of Tanzania are different today, thanks in many ways to the support we've been getting from the United States of America.
The long relationship between our countries and our shared commitment to the development and the dignity of the people of Tanzania. My visit comes on the 50th anniversary of a key moment in our relationship when President Kennedy welcomed to the White House the father of your nation, President Julius Nyerere.
Yetu kwanza tunafurahia sana ujio wa Obama. Kwanza nchi yetu tutambulika kimataifa. Kuna watu mataifa mengine hawajui Tanzania iko wapi, lakini kwa ujio wa Obama nchi yetu itatambulika. Lakini pia Rais Obama na nchi yake wametusaidia sana katika kupunguza malaria, lakini pia wanatusaidia katika kupunguza na kuleta dawa za virusi vya ukimwi. Wametuletea barabara huko mikoani zimejengwa nyingi. Tunamshukuru rais wetu. Safari zake za Marekani zimezaa matunda. Na huyu rais wa pili, rais wa kwanza Bush alikuja na manufaa yake tumeyaona. Na sasa huyu Obama anakuja na manufaa yake yatapatikana hasa kwenye masuala ya umeme.
Basi hivyo ndivyo wanavyohisi baadhi ya wenyeji. Kutoka ikulu ya rais ya Dar es Salaam, mimi ni Alex Chamwada.